Nitue ndoo nimetoka kisimani, kwenda kwa Mkude mwezi natamani, ila najua atavujisha. Epuko Belo yuko milimani, ila najua atafikisha. Nishafika kilimani napiga picha na mua, au nifanye na video nione nacheza chura.
Hiyo ndio itakuwa nzuri hiyo.
Tofauti tofauti. Nyimbo ya kwanza kabisa ndio nyimbo ambayo imebeba EP yangu, na wimbo huu unaitwa Jini. Ndio wimbo wangu wa kwanza. Na wimbo wa pili unaitwa Tumia Pesa. Hii ni amapiano. Imegusa huko kidogo pia ili tuweze kuchangamka kwenye EP. Na wimbo wa tatu unaitwa Kaliamsha. Huu sasa tumerudi kule kwenye mambo yetu ya balaa, kwenye singeli. Ni wimbo wa singeli na ni wimbo ambao nimefanya na Mchina Mweusi, nimemshirikisha. Ni kijana ambaye anachipukia sasa hivi. Nimeona uwezo wake na kipaji. Nimeamua ni support kwa staili kama hiyo. Nadhani watu wakisikiliza hii nyimbo ya Kaliamsha wataona jinsi ambavyo kijana amefanya vizuri sana. Wimbo wa nne unaitwa Nimeota, na wimbo wa tano pia ni wa singeli, unaitwa Zaina. Zaina Remix nimefanya na Dragon ambaye niko naye hapa mbele yenu mnamuona. Extended play yangu playlist imejaa ujumbe, burudani na mafundisho kama yote. Nimefanya nyimbo hizi kwa maproducer mbalimbali. Nyimbo za singeli nimefanya na Chitoto akishirikiana na Tala, lakini nyimbo nyingine zote zilizobaki nimefanya kwa producer anaitwa Mabalaa Neva. Ni producer ambaye anaweza kawa hafahamiki sana, lakini ni producer mkubwa sana kutokana na kazi ambayo ameifanya. Na ndo ambaye pia amefanya wimbo wangu wa Umealikwa, nadhani mnaufahamu. Huyu Neva Mabalaa. Na hii EP yangu tayari imeshawekwa kwenye digital platform zote. Naamini mashabiki wapya nitawapata kupitia EP hii ndani na nje ya nchi, kwa sababu nimeimba aina tofauti ya mziki na jinsi ambavyo nimebadilika, na imani kabisa nitaweza kuwagusa watu tofauti tofauti. Mambo mengi mazuri yanakuja, mkae mkao wa kula. Sasa hivi niko kwenye maandalizi ya albamu yangu ya kwanza, iko mbioni, sio muda mrefu sana nitaiachia. Nimejipanga vizuri sana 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 sana. Mimi niseme sina mengi sana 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 sana. Okay. Bismillah jamani, tunaenda kuzindua EP yetu.
Makofi sasa.
Lakini pia kubwa zaidi pia Jini mtaelewa kila kitu. Najua nitakutana na maswali mengi sana kuhusiana na Jini, ila kwenye huu wimbo kuna kila kitu. Hamna ambacho sasa hivi naweka wazi kutumia nyimbo. Hapana, nitakujibu swali lako, lakini pia naweza nikasema kwa nini sio EP iwe album. Pia na mimi ningeweza kusema hivyo. Ila niseme tu nimeanza na EP alafu nakuja na album. Kama ambavyo mtoto anaanza kukaa alafu anatambaa. Haimaanishi kwamba nina nyimbo chache, nina nyimbo nyingi mno. Yaani mno. Hapo wenyewe tumehangaika sana hata kuzipanga hizo. Tushatoa, tushaziingiza nyingine tukazitoa, tukaingiza, yani ni nyingi. Na ndio maana hata kwenye maelezo yangu nimesema nimeitaja album kabla ya wewe kuniuliza. Nimesema iko njiani kwa sababu tuliwaza pia tuanze na album. Lakini tukasema hapana. Ilikuwa kimya kwa muda mrefu, nimeanza na single ya Umealikwa. Nimekuja na EP, alafu inakuja album. Tunakwenda kwa awamu. Usihofu. Utaenjoy.
Kwanza hongera kwa EP. Na nitegemee pia kwenye EP pia utatuwekea ngoma ile Nimealikwa, kwa sababu ilikuwa gumzo sana. Tukahisi labda itakuwa miongoni mwa hizi, lakini pia umekuja na Jini. Labda tuende moja kwa moja kwenye Jini. Ni majibu ya yote ambayo alikuwa anakiendelea kwamba wewe ni jini ama ni nini kimeendelea mpaka ukaja kwenye wimbo Jini?
Wimbo wa Jini kama ambavyo nimesema kwamba watu wakiusikiliza wataelewa kila kitu, hamna ambacho nimefumba.
Kila kitu kiko wazi kwenye huu wimbo. Yaani ukiusikiliza utaelewa. Unaweza ukaona mtu yuko sawa lakini hayuko sawa. Na hivyo ndivyo ilivyo kwenye jamii zetu. Mi niulize labda pengine, si tunajua majini au tunasikia? Okay, tunasikia tujawahi kuyaona, si ndivyo? Lakini tunajua pia hata kuna watu ambao wanapitia hiyo mitihani ya majini kwenye maisha. Vipo hivyo vitu, japokuwa vinaonekanaga kama ni siri sana, ni nini, lakini ukweli kwamba hivyo vitu vipo. Mpaka nimetengeneza huo wimbo ni kwamba hivyo vitu vipo. Kwa hiyo huwezi kujua kama nimepitia mimi au wamepitia watu wengine. Ila ukisikiliza huo wimbo utaelewa kila kitu kilichomo humo ndani. Unaweza ukamwona mtu yuko sawa alafu kumbe hayuko sawa.
Okay.
Sababu kama alivyosema kaka pale hayaonekanagi.
Okay, Yasini ameulizia kuhusiana na nyimbo ya Umealikwa. Moja kati ya ngoma zilikuwa ni gumzo sana. Tuitegemea labda kwenye EP ingekuwepo, na tunaomba majibu exactly ile message ya ile nyimbo ilikuwa inaenda kwa nani?
Kwanza niwaelezee tu hapo kwenye kuto kuwepo wimbo wa Umealikwa. Ni wimbo ambao tayari wameshaupakua mashabiki wangu, wameshakula. Sasa tena kuanza kuuchukua kuurudisha tena ni kama sina vyakula vingine. Wakati nina mandizi, na machapati, na mavitumbua. Nishawapa chakula kile na waletea chakula kingine. Ndio maana sikuona haja ya kuweka wakati na manyimbo yako mengi sana yanakosa hata nafasi ya kukaa. Yaani humu kungekuwa kunaruhusiwa ningeongeza hata na mengine. Lakini nikirudi kwenye message ya Umealikwa, Umealikwa si Bingwena? Hey, Umealikwa ni Bingwena.
Huyu tunamjua sisi.
Bingwena ndiyo, kama mnamjua ndio huyo Bingwena.
Ah, okay.
Umealikwa ni Bingwena huyo. Na tabia zake ndio hizo. Sidhani kama kuna jambo ambalo limejificha.
Ni huyu anayefanana na Jike Shupa ambaye alicheza kama video vixen kwenye ile nyimbo.
Huyo Bingwena. Anaweza kaa anafanana naye tabia, sijui ndio maana tuliona tumweke kwenye video.
Akavua na viatu.
Kama ulivyomuona ndo tabia zake.
So kuna mahusiano gani kati ya Bingwena na jini?
Bingwena na jini wanaweza kuwa wana mahusiano kutokana na tabia za Bingwena. Bingwena ana tabia nyingi sana. Nyingi mno, mno ambazo ni mbaya. Kwa hiyo ukisikiliza wimbo utaelewa tu kwamba kumbe Bingwena na tabia hizi anazo. Utakaposikiliza jini.
Kwa hiyo Bingwena kwamba ni jini aliyechangamka ama sijaelewa, au jini
Yaani si kwamba Bingwena ni jini aliyechangamka, hapana, haimaanishi hivyo. Labda niwape kidogo pengine muelewe kuhusiana na jini. Huyu jini yuko kwenye mwili wa mtu. Amewekewa. Kwa hiyo huyu mtu anafanya vitu pasipo kujielewa. Kwa sababu ana jini. Lile jini linamshawishi kufanya vitu vya ajabu. Sasa mkitaka kujua huyo jini kapewa nani, mtajua huko. Huyo jini kaletwa na nani kwa huyo mtu, mtajua huko kwenye hiyo nyimbo. Ushaelewa? Kidogo umenielewa?
kidogo, lakini tulikuwa tunahitaji pia ufafanuzi.
Ushai kusikia mtu katupiwa jini? Jamani, mtu sidanganyane basi kama ndo amjui kabisa hivyo vitu.
Yaani kwamba huyu mwenye jini na Bibi Ngwena tabia zao zinaendana ama nani amemzidi mwenzake?
Hapana. Huyu aliyepewa hii jini hana tabia hizo, ila ndo kashapewa. Sasa aliyempa ni nani ndo utajua huko kama ni Bingwena ama nani.
Na kwa nini uliamua kutuletea message ya hivi?
Kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii yetu na tunaishi navyo. Yaweza kuwa wewe hujawahi kuviona, ila mimi binafsi nimewahi kuviona na nimeona kwenye jamii, huenda pengine vimenikuta hata mimi mwenyewe. Kwa hiyo ukisikiliza nyimbo utaelewa zaidi, lakini pia hata ukijaribu kuuliza kitaani kwa utaelewa zaidi kama kuna watu wanaishi na hivyo vitu. Si kwa kupenda. Yeah.
Jini itaenda kucompete na nyimbo ya Umealikwa. Maana Umealikwa ni ngoma ambayo ilienda viral, yani mpaka ikawa kinanuka mtaani.
Mimi nina imani hiyo. Ehe, kwa hiyo tuachie mashabiki wenyewe sasa watatupa majibu.
Mimi swali langu liko kwenye hii ngoma namba 3 Nimeota. Kwa nini mliificha? Alafu ndio ikaja ikatolewa.
Si nimeota. Si unalala kwanza? Na tukilala si huwa tunajifunika. Alafu ndo tunajifunua tunaanza kusimulia tulichoota. Ndio hivyo. Ndio maana ikafunikwa kwa sababu alilala huyo.
Walipofunua ndo wameamka, ndio ulipoona wewe.
Kaamka sasa.
Okay.
Hizi nyimbo zilikuwa haziwahitaji baadhi ya wasanii wenzako wakubwa, watu kama labda wakina Shilole, wakina nani?
Sasa mbona unauliza swali alafu mwenyewe unacheka?
Sijaseka.
Yaani nilitegemea labda kwenye EP tungemuona tungemweka Shilole mle ndani, kwa maana kwamba ni msanii mwenzako anafanya vizuri naye kwa namna moja ama nyingine, ama nani mwingine, Sholo Mwamba, vitu kama hivyo.
Utamtia Shilole hapa.
Na isiwe na tumeona wasanii ambao pia maybe umeweka ni wasanii ambao hawajulikani, hawana majina kiivo ambavyo sisi tunatarajia.
Kwanza kabisa nijibu, sikutaka EP yangu iwe manyimbo yote nimeshirikiana shirikiana shirikiana, hapana. Lazima nionyeshe uwezo, na nina imani nina uwezo mkubwa sana. Hata watu wakisikiliza wataona uwezo wangu. Ndio maana nikataka ngoma tatu nisimame mwenyewe peke yangu, mbili ndio niwe nimeshirikiana na watu. Na nikaona pia si vibaya kunyanyua ambao wanakuja. Lakini nikimzungumzia Dragon ni msanii wa muda mrefu sana, atakuja kuongea, nadhani mtamuelewa. Nikirudi kwenye watu ambao umenitajia, sawa, Sholo anafanya muziki wa Singeli na nafikiri ipo siku nitakuja kufanya naye. Lakini huyo dada ambao umenitajia tena, nisiwe muongo jamani. Sasa namshirikisha kwenye wimbo gani kwenye hizi nyimbo zangu?
Anafanya aina ya muziki ambao unafanya pia.
Hapana, hapana, hapana. Hapana. Najiamini mimi na uwezo mkubwa sana kwenye muziki. Na kama nataka muziki wangu uende, lazima nitafute mtu ambaye ana uwezo mkubwa hata kunizidi mimi pengine. Sasa nikianza kuchukua mtu ambaye mimi nimemzidi zaidi kwenye muziki, alafu nikamshirikisha, hata hiyo ngoma haiwezi kwenda.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Shilole unamzidi kwenye uwezo mkubwa sana kwenye muziki.
Jamani, si hata nyimbo mnazisikia zinajieleza huko. Mimi naimba sibwati jamani. Au siimbi?
Kubwata ni nini yani?
Tuendelee na maswali mengine.
Alafu kwa nini unashindwa kumtaja jina lake? Unasema dada huyo umemtaja.
Tuendelee na maswali. Si lazima kwamba wewe ukitaja mimi nitaje. Ukishataja wewe inatosha.
Ah, sawa.
Ili mradi nimekujibu, si ndio? Roja nimekujibu.
Umenijibu.
Haya. Tunaendelea.
Na hii tumia pesa labda kuna ni ngumu ya namna gani?
Hii ni ya mapiano. Nimeona ndo mziki ambao sasa hivi uko hot na mimi nimeona niufanye. Sio mziki wangu lakini nimeufanya na nimeuweza. Yaani najitamba kabisa nimeuweza. Wakisikia watu ngoma wataelewa kwa nini nimeuweza.
Kuna staili nyingi sana za kucheza mapiano. Kuna ile staili ya kama unalala hivi una kama unatikisa kichwa. Ile SNURA utacheza kweli ile?
Yaani mimi hakuna style ambayo inanishinda. Jamani. Hivi si mnanionaga kwenye stage, mimi mwili wangu hata hapa sasa hivi umezidi kidogo tu, lakini mimi siku zote ni mwili ninao siku zote. Mimi ni mwepesi kwenye kucheza, hata uniambie niweke kichwa chini juu, vitu vingine vinaenda.
Wacha.
Ukitaka nitakuonyesheni
Sasa mpaka tuone ise.
kabisa yani.
Hapo.
Yaani niko vizuri.
Sogeza meza.
Roja.
Yaani mimi kwenye kucheza na mwili wangu niko vizuri, nacheza nao vyovyote ninavyotaka. Hata uweje.
Meneja ataka kulipa. Sogeza meza shida.
Jamani, mbona maswali yanatoka upande huu tu huku huku, niulizeni.
Muulizeni jamani, Bingwena yuko hapa.
Ndio huyo hapa bibi.
Bingwena ndo niko hapa, nimepokea, mmenipigia sana simu. Bingwena, simu, niko hapa, niulizeni.
Millard
By the way, hongera kwanza mrembo wangu.
Asante, nashukuru.
Umepiga hatua kwenye hili kwa sababu tunajua kwamba changamoto za mziki ziko vipi. By the way, this time around tunaona kuna wanamziki wengi wamekuja na albums, kuna EP, lakini kwenye album na EP miongoni mwa changamoto ambayo imejitokeza ni kwamba wengi wanakimbilia amapiano. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao wanaikataa amapiano. Umetuambia kwamba kwenye hii EP tuna amapiano moja, lakini pia kama nakumbuka siku kadhaa zilizopita Alikiba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliulizwa swali, akaulizwa unaweza ukacheza ama ukatengeneza mziki wa amapiano? Na kwa upande wa Alikiba alikataa, akasema kwamba siwezi kufanya mziki wa mapiano. Wewe umefanya mziki wa mapiano, what is your take?
Kwanza huyo anasema alisema hawezi kufanya, si nimesikia mimi kuna ngoma ya mapiano au nimekosea?
Anakwambia inaitwa Amagita by the way.
kashirikishwa na mdogo wake.
Lakini amefanya tayari, si ndio? Mimi nimeona nifanye huu muziki kwa sababu moja. Mara kwanza haukuwepo muziki huu kwenye EP yangu. Lakini baadaye tuliamua tuuweke kwa sababu tumeona kwanza watu wameupokea vizuri sana. Hapa Tanzania wameupokea vizuri sana na watu wanaupenda. Na ni muziki ambao tumeona ngoma nyingi sana za mapiano zinaenda, yani zinapokelewa vizuri kwenye jamii. Ukizingatia mimi ni msanii na nipo kwa ajili ya kuwaburudisha watu, kuwaelimisha, si ndivyo? Nikaona kwa nini nisifanye, kwa sababu mimi ni msanii ambaye nabadilika, mimi ni kama kinyonga, naweza kufanya chochote. Nadhani nyote mnafahamu mimi singeli haukuwa muziki wangu, si ndio? Lakini niliweza kuswitch.
Naitwa Steven Joseph Kunambi. Hilo ndio jina la kuzaliwa, lakini wengi wao zamani walikuwa wananiita Small Jobiso. Alikuwa ni dansa fulani mdogo ambaye alifikisha mbali upande wa dansa na alioshawishi watoto wengi kuacha shule kupitia kudansi, na ikawaga vita hiyo, lakini baadaye akawa mwalimu wa kwanza wa THT Dancers. Baadaye akaenda akawa producer huyo huyo akaitwa Baba Bison. Baadaye akaitwa Dragon Boy kwenye Singeli. Ndio.
Ushiriki wako katika EP ya Snura ukoje?
Kama alivyosema Snura kwamba kuna vitu vingine sikutaka pia yeye aviseme, nataka pia viendelee hivyo, pia viendelee kuwa bracket huko, lakini nimeshiriki upande wa nyimbo ya remix ya Zaina. Nipo mimi na Snura pale. Kuna kitu kizuri sana humo ndani ukikisikiliza. Nilikuwa ni mtu na wish siku moja kufanya naye kazi, lakini nimefurahi pia leo mpaka kufanya naye iko kitu. Yeah.
Tunaweza tukapata labda kionjo cha hiyo nyimbo ambayo mmeshirikiana hata kidogo. Kionjo.
Lakini
Baada ya kionjo.
sawa, sasa kionjo.
Ili tuone yaliyomo yamo.
Labda
Je, kwa upande wangu ama kile alichoimba yeye?
kwa upande
Kwa upande wako.
Niimbie.
Sawa. Sasa ni mwaka wa tatu toka nitoke Moro kuja Dar es Salaam kuyatafuta maisha. Tulia huko Kidatu, wendo upo kwenye moyo, hakuna kukunyang'anya, naona mapicha picha. Washikaji wananiuliza uko wapi shemeji yao, au joka la kibisa, jogo kashindwa uzao. Nimewaeleza kwamba ninaye mpenzi, lakini hawaniamini. Sifa zako zote nimewawekea wazi, bado hawaniamini. Nitumie picha yako Zainaye, wanangu wanataka kuone Zainaye. Nitumie picha zako Zainaye, Dar es Salaam ina gadogo Zainaye. Haya twaranga foto afoto zibinwe foto.
Ndege naye kaja.
Yeah.
Habari za siku nyingi la Azizi, kikweli nimekumisi kipenzi. Habari za siku nyingi la Azizi, kikweli nimekumisi kipenzi.
Toka moyoni.
Ngoja nitue ndoo, nimetoka kisimani kwenda kwa Mkude mwezi natamani, ila najua atavujisha. Epo Kobelo yuko milimani, ila najua atafikisha. Nishafika kilimani, napiga picha na mua, au nifanye na video nione nacheza chura.
Hiyo ndio itakuwa nzuri hiyo.